Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu mara nyingine ambao ametupa fursa hii tuweze kuwa pamoja katika mafundisho ya Biblia Husema, ambao ndiyo sauti ya Mwenyezi Mungu ambalo inatuelekeza katika uzima milele. Kwa hivyo mtazamaji, tunakukaribisha uwe karibu na kalamu, uwe na kitabu, uwe na Biblia. Sasa ile mafungo ambayo tutakuwa tunayasoma hapa unaandika chini ili ukirudi nyumbani unasoma, na Roho Mtakatifu ndiye atakuwa mwalimu wako mkuu. Ndio huyo ndio mwalimu wetu pia, na atakusaidia kuelewa zaidi. Kwa hivyo mimi naitwa Moses Ongoro, karibu.
Watazamaji wapendwa, hamjambo. Mimi ni mwalimu mwenzenu Fula wa Siaya. Karibu katika kipindi hiki cha Biblia Husema.
Asante.
Hamjambo watazamaji, tunashukuru Mungu kwamba imekuwa baraka kubwa. Nami ni mwalimu Omweri, nawakaribisha wote marafiki wale ambao wanaotufuatilia katika kipindi hiki. Tunawaalika tena tukaambatane tukaweza kufundishwa neno la Mungu. Asanteni sana.
Asante. Pia tuko na mwalimu mwenzetu Madam.
Mimi ni Elizabeth Mderi na karibuni katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Asante.
Asante, tuongoze kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa utunzaji wako wa pekee. Umekuwa mwaminifu wiki nzima, umekubali tufikie leo siku yako takatifu. Miguuni pako ni watumishi wako, tumekuja ili tujifunze neno kutoka kwako. Bariki mtazamaji wetu na pia mpiga picha wetu. Neno hili lipate nafasi mioyoni mwetu kwa ajili ya ufalme unaokuja. Asante kwa kusikia maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Asante. Kwa hivyo karibu sana katika topic ya siku ya leo juu ya Biblia Husema. Topic yetu ya leo inasema uchambuzi wa amri 10 za Mungu. Uchambuzi wa amri 10 za Mungu. Kwa nini tuweze kujifunza topic hii ya leo? Kumbuka tumekuwa Sabato iliyopita tulikuwa tumefuatilia kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Tumepata Yesu amegawa vikundi viwili, wale wanaokuwa kwa upande wa kulia na kushoto, ambao wamefananishwa na mbuzi na kondoo. Na tumepata kikundi kimoja cha Wakristo ambao iko wamefananishwa na kondoo wataingia motoni, na kikundi kingine ya Wakristo ambao pia wanafananishwa na mbusi wataingia motoni. Na ile ambayo inafananishwa na kondoo wanyenyekevu ambao wanasikia sauti ya Mungu wataingia katika uzima wa milele. Alafu tulimalizia na neno moja ambao Yesu alisema katika Mathayo 7:21 hadi 22, ambayo anasema ni wale, sio wote wataingia mbinguni, bali wanaotenda mapenzi ya Baba Mungu ndio wataingia mbinguni. Na tukatafuta mapenzi ya Mungu ni nini. Tukajifunza Zaburi 40 aya 8 ambayo anasema kwamba mapenzi ya Mungu ni kushika amri zake. Na Yesu pia akatuelekeza hapo hapo ya kwamba ukitaka kutenda mapenzi ya Mungu ni kufuata amri zake. So hiyo ndio jambo ambalo tukajifunza mwisho, na tukasema ya kwamba sasa hizi amri ndio tunataka tuangalie kiundani, tuone hii ambayo ni mapenzi ya Mungu ambao Mkristo akifuata na kumwamini Yesu utaingia uzimani, ambao mwingine akikataa pia shida itaingia. Ndio imetuelekeza katika mafundisho ya topic ya leo ambao ni uchambuzi wa amri 10 za Mungu. Na hii inatuelekeza tukifuata maneno ambayo Yesu alisema katika kitabu cha Luka 6 aya 40.
Mwalimu, niko pale.
Yes.
Neno la Mungu linasema hivi, mtazamaji mwenzetu. Na kwa nini mnaniita Bwana, Bwana, lakini hamyatendi nisemayo?
Mwalimu, hapo swali inatuleta katika swali moja ambayo inatusumbua.
Naam. Naam.
Sasa Bwana anatarajia nini tunapoenda kwake?
Yesu anauliza swali, iwapo tunaita yeye Bwana Bwana, anatarajia tuyatende mapenzi yake. Na mapenzi yake ni yapi haya ambayo mtazamaji tunayoyazungumzia? Manake Yesu jana siku nyingine tuliweza kuangalia wiki ile ingine, tuliona ya kwamba Tukimpenda tutazishika amri zake.
Yes.
Yohana mlango wake wa 14, 15, 15, 15, 14 inasema tutakuwa marafiki zake iwapo tunatunza amri zake.
14. Amri zake. Yes.
Kwa hivyo sasa Yesu anatarajia ya kwamba wale ambao tunaoenda kwake tutende amri zake. Nafikiria ya kwamba nikienda katika kitabu cha Mathayo.
Mwalimu, unapokuja katika hiyo kitabu cha Mathayo, Yesu anauliza kwa nini
Naam. Naam. mnaniita Bwana Bwana lakini hamtendi.
Bwana na hatuyatendi? Sasa anataka kutupatia example. Mstari wa 47 anapeana example hapo.
Niko pale mwalimu.
Yes.
Kila mtu achaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake.
Ehe.
Sasa hawa ni watu makundi mawili ambayo wanaoenda kwake na kusikia maneno yake na kuyatenda. Lakini sasa atatupatia mifano. Iwapo tunasikia na kutenda, anatupatia mfano. 48.
Mwalimu, hata usipoenda pale, kuna kitu hapo ulikuwa naenda mahali katika hiyo kuna Yesu anapeana example ya wale wanaokuja kwake.
Naam.
Wanasikia ni neno gani ambao watu wanapoenda kwake wanasikia? Katika ile Mathayo mahali ulikuwa naenda.
Mwalimu, sasa nitakwenda katika Mathayo. Mathayo ni 19. 19 nafikiria ya kwamba itatupatia jawabu ya swali letu. 19:18. Neno la Mungu linasema hivi.
Anzia 16.
Nianzie 16. Nitafanya hivyo mwalimu. Natazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani chema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima sishike amri. 18 akamwambia, sipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa tunaona ya kwamba Yesu, unajua cha ajabu ni kwamba anapomuuliza mtu anaenda kwake akitaka kupata uzima wa milele, na ameenda kwake na Yesu akampatia jawabu. Akamwambia sishike amri. Akamuuliza ni zipi hizi? Akamhesabia usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo na zinginezo nyingi. Manake hizi ndizo basis ya kuweza kupata uzima wa milele. Unaposhika amri. Mwalimu, hayo ndio majibu yake Yesu Kristo kwa huyo mtu.
Mwalimu Wasia.
Naam.
Hebu ongeza kitu hapo, kwa sababu Yesu amesema, amepeana example ya watu ambao wanaenda kwake.
Ndio.
Ambao ni kila Mkristo kabla hujakuwa Mkristo unaenda kwa Yesu, unamwamini, unabatizwa, alafu sasa unakuwa Mkristo. Na kuna kitu ambao anasema lazima usikie.
Ndio.
Na tumeona vile mwalimu ametusomea ni hizo amri.
Ndio.
Sasa jambo gani ungeongeza pale mwalimu?
Hapo mtazamaji mpendwa, tumetajiwa kwamba yule anayetenda mapenzi ya Baba lazima azishike amri 10 za Mungu. Na kama tujuavyo, kila tawala, kila nchi duniani iko na amri ambazo inafuata ndiposa kuweze kuwa na maelewano kati ya wananchi wake. Na hata katika serikali ya Mungu kuna ile constitution ambayo lazima ifuate, na kufuata zile hiyo constitution ambazo ni amri 10 za Mungu ndiyo kutenda mapenzi yake. Na kama vile wananchi wenyewe hutengeneza amri zao wenyewe, hata hizi amri za Mungu zinatoka kwa mtu mmoja. Na hiyo tunapata katika kitabu cha Yakobo 4 aya yake ni ya pili, ambayo 12, samahani.
12 mwalimu.
Yakobo 4:12 anasema hivi: mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu, ndiye awezaye kuokoa na kuangamiza. Kwa hivyo hapo tunapata kwamba yule anayetunza hizi sheria ili serikali yake iweze kuiongoza vizuri, ama wananchi waweze kukaa kwa njia ya usalama, yeye mtunzi wa sheria ni mtu mmoja ambaye tunapata ni Mungu mwenyewe. Pengine dada Elizabeth atatuelekeza hizo amri
Labda kabla dada Elizabeth hajakuja, unajua katika Yakobo hiyo anatupatia mwangaza mkubwa. Anasema mtoa sheria na mwenye kuhukumu ni mmoja tu. Sasa mwalimu, kama Mungu alipeana sheria na yeye tunaambiwa mtoa sheria ni mmoja ambaye sisi tuna imani na tunaamini kwamba ni Mungu. Sasa huyo ndiye manake umetukumbusha ya kwamba tunazungumzia mambo haya kwa sababu gani? Yesu atarudi mara ya pili, atahukumu. Na ndio Yakobo akasema kwa kuangalia kwamba mtoa sheria ni mmoja na mwenye kuhukumu ni mmoja tu. Kwa hivyo sisi iwapo tutaweza kuenda kinyume cha mwenye kutoa hizo sheria, basi kuna shida. Na ndio sababu tunasema katika kuangalia masuala haya ya kwamba ni yapi ambayo tunatarajiwa sisi kutenda tulio wafuasi wake Mungu. Asante mwalimu.
Asante mwalimu Elizabeth.
Yeah.
Hapa tunaona kwamba Biblia imesema mtoa sheria ni mmoja, ni Mungu peke yake, na yeye ndiye ana uwezo wa kuhukumu. Ni kumaanisha pia kuna watu wengine ambao pia wameleta sheria zao tofauti tofauti.
Naam.
Sasa hizi sheria ambayo imetolewa na Mungu huyu mmoja, ambao Yesu anasema ya kwamba ukienda kwake atakufundisha hizo sheria ambao Yesu mwenyewe anafundisha. Hizo amri zinapatikana wapi? Ili mtazamaji pia ajue ya kwamba Yesu anatuelekeza katika kushika amri, lakini pengine watu hawajui hizo amri zinapatikana wapi.
Asante kwa swali zuri. Nafikiri hata wewe mtazamaji wetu unajiuliza kwani ni amri zipi hizo na ziko wapi? Katika Biblia yako utafungua kitabu cha Kutoka 20 na mimi pia nitafungua. Tutaanza mstari wa kwanza mpaka wa 17. Hapo ndipo amri za Mungu zimeandikwa na ndipo zinatoka. Inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na Mungu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Huyo ni Mungu anaendelea.
Maybe kwa mujibu wakati maybe mtazamaji anaweza kujua ya kwamba tunaenda hapo ndio tutaenda. Katika hizo amri 10 zimeandikwa katika hiyo kitabu cha Kutoka 20 kuanzia aya ya kwanza mpaka 17. Maybe na umeanza kuwasomea kitu ambao maybe tunaweza kuangalia kabla hatujaingia kwa hizo kwa undani. Kwa sababu lengo ya leo ilikuwa ni kuchambua moja kwa moja.
Moja kwa nyingine. Sasa moja ndio hiyo, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Maybe mwalimu Gladstone.
Na mwalimu.
Tumeona mwalimu Elisa ametuelekeza mahali ambao hizo amri zinapatikana.
Naam.
Ambao Yesu alisema ukija kwake atakufundisha.
Naam.
Na tumeona amefundisha watu wengi.
Naam.
Ukiangalia vile Mungu alivyoandika hizo amri, aliandika kwa style gani hizo amri 10?
Naam. Mwalimu, tunaanza sasa, tunaanza moja kwa moja kuweza kuangalia sheria zake Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Na tumeona katika sehemu ya kwanza hiyo, Mungu akanena maneno hayo yote. Sasa hayo yote inamaanisha kwamba moja kwa moja maneno ambayo tunayosoma katika Biblia ni yale Mungu aliyoyanena. Iwapo ni ibada, iwapo ni jinsi ya kuweza kuwatambua watu katika dunia hii. Lakini sasa moja kwa moja wacha nikimbie.
Nakumbuka Mungu akayanena.
Naam.
Nakumbuka Yesu anasema mbona mwaniita Bwana
Bwana Bwana na hamuyatendi ninayo
Na sasa hizi ndio mambo anayesema.
Naam. Sasa wacha niangalie katika kitabu cha Exodus hiyo 31 Kutoka ni 31 mwalimu. Nikaangalia katika fungu la 18. Nafikiria kwamba unataka niweze kusoma pale niangalie. Kutoka 31 fungu lake la 18. Mwalimu sijui kama niko sawa.
Ni hapo Mwalimu, 31 hapo 18.
31:18. Basi wacha nisome, niko pale mwalimu. Nilitaka kuwa na uhakika kwamba sisi tunafundisha ama kipindi chetu kinaitwa Biblia Husema.
Biblia Husema.
Hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Mwalimu, mwandishi wa kwanza, mtunza sheria, mtoa sheria ambaye ni mhukumu, tunaambiwa ya kwamba Mungu akaandika kwa chanda chake sheria zake, amri zake. Yaani akaandika kwa kidole chake katika hizo mbao mbili. Mbao mbili, mwalimu Elizabeth alitutangulia kwa kutuonyesha Mungu alizungumza nini katika sehemu ya kwanza ya mbao ya kwanza. Tunaambiwa ya kwamba mwandishi na mtoa sheria hizo ni Mungu mwenyewe.
Ni mmoja.
Manake aliandika kwa chanda chake. Hakudictate, aliandika. Kwa hivyo sasa mimi ambaye ninaye tafuta kumwabudu huyo Mungu, sharti niweze kuangalia kwamba iwapo Mungu mwenyewe ndiye aliyeandika kwa mkono wake, mimi ni nani niweze kupuuza? Mimi nikiwa ni kiongozi ama ni mwalimu wa dini, mbona niweze kufundisha kando na yale ambayo Mungu aliyoyazungumza? Lazima niweze kuyazingatia. Manake Yesu ameteta sana, nasema mnaniita mwalimu mwalimu, lakini hamtendi yale ambayo tunawafundisha.
Yaani Bwana Bwana.
Naam.
Sasa mwalimu, nitaka kusema jambo.
Naam.
Unaona hapa mahali nimechochewa sana. Katika hicho hicho kitabu cha Kutoka 34 mstari wa kwanza. Unajua Musa aliporudi na zile mbao zilivunjwa. Sasa kama ingekuwa ni kwamba Mungu hakutaka amri ziendelee, ingeishia hapo.
Yes.
Lakini sikia vile anamwambia Musa. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza hizo ulizozivunja. Unaona sasa? Tena anamwambia nawe uwe tayari asubuhi. Asubuhi na asubuhi ukwe juu katika mlima wa Sinai, nawe ujihudhurishe nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Unaona Mungu anakaza. Anakaza, anasema asubuhi asubuhi amka uje na hizo mbao mbili kama zile ulizozivunja za kwanza. Unajua alipata watu wameasi, wameenda mambo yao. Na akapiga mbao chini, pu, zikavunjika. Kama zingekuwa hazina maana, Mungu angeachia pale. Lakini unaona anasisitiza.
Ndio.
Anasema chonga zingine na uje nazo na mimi nitaziandika tena.
Amen. Sasa mwalimu, ningependa mwalimu Asiaya anapo jiandaa kutoka.
Jitayarisha.
Ningependa usome hiyo ya amri ya kwanza, alafu mwalimu Asiaya atuambie kwa mtazamo ya Yesu Kristo. Yeye alifundisha na nini kuhusu hiyo amri ya kwanza?
Unataka niwe katika kitabu cha Exodus hiyo 20
Kutoka, 20 aya ya kwanza hadi 3.
20. Aha. Mwalimu, leo ni leo, asemaye kesha anakuwa ni muongo. Basi katika sehemu hiyo ya kwanza, nisome ya kwanza, fungu la kwanza
hadi 3.
Hadi fungu la 3. Bwana Mungu akanena maneno hayo yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mwalimu Hosea.
Naam, naam.
Hapo Yesu sasa tunaona Mungu anaanza kuipanga. Tumepata ametumia mbao ngapi?
Mbili.
Mbili.
Sasa tunaanza kuangalia mbao ya kwanza imebeba amri gani? Mbao ya kwanza tumeona hiyo amri imesema usiwe na Mungu mwingine ila mimi.
Miungu mingine.
Ningependa utoe jambo moja hapo, alafu tuambie Yesu mwenyewe, je, amefundisha juu ya hiyo amri?
Asante sana kwa hilo swali. Hapa tukiangalia katika hiyo amri ya kwanza, napata Yesu mwenyewe alipata kuzungumza kuhusu amri ya kwanza. Nayo katika mazungumzo yake tunapata katika kitabu cha Marko 12 kuanzia aya 28 na nitasoma mpaka 34. Ndugu mtazamaji, anasema hivi: na mmoja wapo waandishi akafika Akawasikia wakisemezana na kuyatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu alikuwa anajibu na akamjibu hivi. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. 30. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Alafu akamwambia, niwachie hapo kwa sababu inazungumza, ama niendelee mpaka
Okay.
Endelea, endelea.
Endelea.
mpaka 34 inasema, na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. 32. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema, na ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. 33. Na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako, kwa faa kuliko sadaka nzima ya kuteketezwa na dhabihu zote pia. 34. Naye Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, alimwambia, wewe huu mbali na ufalme wa Mungu, wala hukuthubutu mtu kumsali neno tena.
Yeah. Hakuthubutu.
Hakuthubutu mtu kumsaili neno tena tokea hapo.
Yes.
Aha, hapo tunaona kwamba Yesu aliweza kumpatia jibu ama kumfundisha kuhusu ile amri ya kwanza. Alimwelezea kwamba Mungu ni mmoja na uhusiano wake na huyo Mungu inatakikana kuwa namna gani. Alimwambia aweze kumpenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake, sio ule moyo wa kusitasita, tena kwa akili zake zote ziweze kumwelekeza kwa huyo Mungu na kwa chochote afanyalo na kwa nguvu zake. Alafu akamletea na jirani, kwa sababu huwezi kumpenda Mungu ambaye humuoni na ukamchukia jirani. Akamwambia jinsi utakavyompenda Mungu ndivyo uweze kumpenda na jirani wake.
Jirani yake.
Alafu mwisho mwisho akamwambia, kumbe kumpenda Mungu ni kuwa karibu, yani tunakaribia, unakaribia na ufalme wake. Kumbuka pale alisema kwamba usipotenda mapenzi yake na hata umuite Bwana Bwana, hata kukumbuka katika ufalme wake. Sasa hapa ametueleza kwamba kutenda mapenzi yake ama kumpenda Mungu ni mmoja wapo ya kutenda mapenzi ambayo alikuwa akitufunza.
Asante. Mwalimu.
Mwalimu English.
Yes.
Hiyo neno kwamba baada ya Yesu kuona kwamba majibu aliyopeana huyo mtu na ametambua ya kwamba hakika mambo ambayo Yesu amefundisha ni ya ukweli. Manake hata yeye alimwambia kwamba mwalimu, hayo umeyasema kwa haki kabisa, utunzaji wa sheria na amri za Mungu.
Hakika. Tena
Ndipo Yesu
akarudia tena amri ya kwanza.
na akarudia hiyo amri ya kwanza. Napenda sana kwa jinsi vile lugha ya Kiingereza inavyoweka. And when Jesus saw that he answered discreetly, he said unto him, thou art not far from the kingdom of God. Ya kwamba wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu.
Mungu.
Manake huyo mtu kwa kukiri kwake, statement yake ambayo aliyokuwa anasema, mwalimu nirejelee kidogo tu. Fungu la 32 anasema, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye. Fungu la 33, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote na kumpenda jirani kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Katika fungu la, ndio nikasema sasa hiyo katika English ya kwamba Yesu alipoona ya kwamba huyu mtu amejibu kwa ufasaha, yaani hilo neno limemuingia ndani, amekubaliana nalo, anataka kutembea kwalo, aishi kwalo. Yesu akamwambia, wewe ufalme wa mbinguni haupo mbali na wewe, manake umekubaliana na yale ninayoyafundisha mimi.
Sasa hiyo mwalimu ni kusema ya kwamba mtu anayezifahamu sana sema kuzishika amri za Mungu kwa ufahamu. Kumpenda Mungu kwa ufahamu.
Naam.
Yaani si kule kujua tu ni Mungu ndiye aliumba. Lazima akili yako ikite mizizi kwa muumbaji. Ikiwa kuna tatizo lolote ambalo vile lilimsonga Musa, alikuwa anaenda anasema, Mungu sasa hapa tunafanyaje? Bahari ndio hii, mlima ndio hii, maana maadui ndio hawa. Na Mungu anamwambia Musa, enda mbele. Kila kitu alikuwa anauliza Musa. Hiyo ndio Mungu. Hiyo ndio kusema ufahamu.
Mwalimu wa Elizabeth,
Lazima tumfahamu. Na kwa sababu hiyo sasa hakuna kukosa kwa ufalme wa mbinguni.
Mwalimu Elizabeth, hapo kuna hapo kwa sababu leo tunasema tunatangulia na amri ya kwanza. Tutachambua hizi amri mpaka tupate 10. Nao katika hii amri ya kwanza ambao sasa Yesu anasema mtu akishikilia hauko mbali na ufalme wa Mungu. Nakumbuka pia katika Zaburi mali 119 aya 155 anasema watu ambao hawajifunzi amri hizi wako
Wokovu
uko mbali nao Naam.
sana. Sasa Yesu amepata mtu ambaye amekubaliana, anasema iko karibu sana.
Naam.
Yuko hapo.
Hii amri ya kwanza ambayo Yesu wanasema Mungu ni mmoja. Na ningependa ufafanue tena kulingana na Waefeso 4.
Waefeso 4.
Tuone hapo pia inatufundisha nini kuhusu juu ya amri ya kwanza.
Acha tuangalie na wewe mtazamaji wangu Waefeso 4:3 mpaka 6. Nasema hivi 3 mpaka 6 inasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Kwa hivyo tunaona hakuna kugawanyika. Mungu ni mmoja. Unaona Yesu anasema yeye mpende Bwana Mungu wako ni mmoja.
Yes.
Na huyu mwanasheria anasema, mwalimu umesema vyema. Ni kumpenda yeye peke yake kwa moyo wote, kwa akili yote, kwa nguvu zote na kwa ufahamu. Sasa unaona katika Waefeso. Kumbe katika hali ya kumpenda Mungu kunaletwa na zile amri za Mungu. Ndipo Roho anakuja, anakaa kwetu na tunakuwa na amani na Mungu kwa maana tumeshika sheria zake.
Asante mwalimu Gladstone.
Naam.
Hapo sasa inaongea pia Mungu mmoja, Baba mmoja, Na imani ni moja.
Mungu mmoja, Baba mmoja.
Na hiyo ndio kuhifadhi umoja
ule tulioitiwa.
Ni kumaanisha tukiwa na 2 2 3 ndio unaona madini nyingi.
Naam.
Mtu ako na dini yake huyu, mwingine ako na dini yake huyu, kwa sababu wanafuata imani tofauti tofauti.
Naam. Naam mwalimu.
Nao Yesu bado tuko katika amri ya kwanza.
Naam.
Yesu je, kuhusu hiyo amri baba mmoja, Yesu anafundisha nini kuhusu hili jambo?
Naam. Mwalimu, uzuri wa Biblia na kipindi cha Biblia husema tunaangalia ndani ya Biblia. Katika Mathayo 23 fungu lake la 9. Manake tumeona tumeitwa kwa imani moja. Baba yetu ni mmoja. Katika mambo yote ni mamoja.
Yeah.
Katika Mathayo 23 fungu lake la 9. Yesu akafundisha kwa kusema hivi, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni.
Baba ni mmoja.
Ni mmoja aliye wa mbinguni.
Amri ya kwanza.
Na sasa tukiangalia katika ile amri ya kwanza, tunamtambulisha Mungu kama Mungu mmoja, ambaye alisema kwamba yeye tutakapoenda chini tutaona kuna tabia zake zinajieleza. Yeye ni Mungu wa jealousy. Jealousy ni wivu.
Wivu.
Na sasa Yesu anapoangalia katika mtazamo wa vipindi vitakavyokuja katika siku za mbeleni, akatuonya sisi tulio wacha wake, ili tuweze kumheshimu huyo Mungu mmoja, tuishi kulingana na maadili yake. Tukaambiwa tusimuite mtu yeyote katika dunia hii baba.
Baba.
Manake tunaye baba mmoja ambaye Yupo mbinguni.
So ni kumaanisha wakati ambao sasa ninaongeza baba mwingine, ikiwa mimi ni Mkristo na niko na baba, basi niko na miungu wangapi?
Miungu wawili.
Na bibi, amri ya kwanza Yesu amefundisha mkumbuke baba, Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Baba ni ngapi?
Ni mmoja.
Na
Imani ni moja.
Imani ni moja.
Sasa mwalimu, unaona Mwalimu Gladson amenikumbusha kitu.
Naam.
Huyu Yesu pia alikuwa amemzungumzia Baba katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 11. Anasema hivi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako. Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa jina lako Baba. Yeye ni Baba Mtakatifu. Unaona? Kwa hivyo katika huyo Baba Mtakatifu, utakatifu wote uko ndani yake. Unashangaa wengine wanajiita baba watakatifu duniani.
Mwalimu wa Siaya ningependa aseme kitu hapo. Mwalimu nani?
Niseme kabla mwalimu wa Siaya hajasema.
Hebu sema,
Tunaona pale mafundisho yake Yesu Kristo, na ndio sababu sisi tunaitwa Wakristo. Lazima tuweze kuangalia Yesu alifundisha nini. Yesu alipokuwa anaondoka katika dunia, na hili ndilo ombi lake la kipekee ambalo alilowaombea watu wake. Akazungumza kwa kusema hivi katika fungu hilo la 11. Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Anasema Baba Mtakatifu uliye mbinguni. Tena baba awe duniani aitwe mtakatifu, si kuna shida?
Ambao ukienda kwa kila town, uende Bungoma kuna baba, uende Kisumu kuna mwingine anaitwa baba, uende Nairobi kuna mwingine anaitwa baba, uende Amerika. Sasa hawa ni wengi sana.
Sasa manake Yesu alifundisha akaonyesha kwamba baba yetu ni mmoja na yupo mbinguni. Na ndio sababu akasema kwamba msimuite. Katika ile Mathayo 23 fungu la 9 anasema msijaribu, hata akija kiongozi ambaye atakaye kusawishi akwambie niite mimi baba, ambaye si baba wa kukusaa, wachaneni na yeye.
Mwalimu wa Siaya.
Naam.
Naona kuna kitu nataka, ningependa usome Yohana 15 aya 9 na 10, alafu ndio ongeze jambo lingine ulikuwa nataka kugongea msumari.
Yohana 15
aya 9 na 10.
Nasema hivi.
Kumbuka mtazamaji, tuko katika amri ya kwanza. Leo tunaangalia amri ya kwanza. Yesu anasema amri ya kwanza ndio huu. Mungu ni mmoja, Baba Mtakatifu ni mmoja. Na tumeona Yesu anaita Baba Mtakatifu, ama anaita Mungu Baba Mtakatifu. Sasa hiyo hapo Yesu anadhihirisha, anatuambia nini pale?
Katika hicho kitabu mtazamaji mpendwa, inasema hivi. Nasoma kitabu cha Yohana 15:9. Anasema hivi, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. 10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hapo Yesu mwenyewe anasema hizo amri ambazo tuliona Mungu mwenyewe aliziandika akitumia chanda chake, Yesu anadhihirisha kwamba aliweza kuzishika yeye mwenyewe na ndiposa akaweza kukaa ndani ya Baba yake. Na anatuhimiza na sisi pia tukizishika hizo amri zake tutaweza kukaa ndani yake.
Mwalimu wa Siaya, Hapo Yesu anasema amezishika amri za Mungu.
Naam. Ndio.
Na yeye mwenyewe amesema usiite mtu mwingine Baba Mtakatifu.
Ndio.
Sasa yeye anaita Mungu namna gani? Baba Mtakatifu, si ndio?
Yeye anamuita Mungu aishiye juu mbinguni Baba Mtakatifu.
Na amri ya kwanza imesema Baba Mtakatifu ni wangapi?
Ni mmoja.
Ni mmoja.
Sasa ameshika hiyo amri.
Ameshika hiyo amri.
Na sisi pia tukimpenda lazima tushike hiyo amri.
Ndio.
Na mwalimu kiongozi, kidogo tu kabla mwalimu hajasema.
Kuna jambo alikuwa anataka
Katika fungu lake la 11, Yesu anasema hivi, hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Yaani kwa kuzishika amri za Mungu, Furaha yetu itakuwa imetimizwa. Yaani kwa njia nyingine, na kwa sababu katika ile Yohana 14:15 alisema mkinipenda mtazishika amri zangu. Na ili furaha yetu iweze kukamilika, unajua tunaangalia hata katika siku ya kiyama, Yesu atakapokuja akipagua makundi mawili, kuna kundi la kufurahi na kuna kundi la kukasirika.
Asante mwalimu wazee.
Mwalimu, katika lile fungu ambalo tulisoma Mathayo 23 aya 9, Yesu mwenyewe anakataa kwamba tusimwite mtu yeyote ama awaye yeyote yule baba hapa duniani. Anatuambia kwamba Baba ni mmoja na ni mtakatifu, anapatikana juu mbinguni. Mwalimu Omweri, ukitusomea hicho kitabu cha Zaburi 111 aya 9.
Naam. Zaburi 119, 111.
Moja
Basi niko pale fungu lake la 9.
Anasema
Hiyo unasoma kwa version gani?
Neno la Mungu. Hii ni English.
King James.
King James Version.
King James Version.
Inasema hivi, nisome in English.
English.
He sent redemption unto his people. He has commanded his covenant forever. Holy and reverend is his name.
Sasa, Jambo ambalo nitaka kuzungumzia ni kwamba wengine wameenda wamepiga hatua wanajiita reverend.
Reverend.
Sasa unaona walitumia Kiingereza. Sasa walikosa kulitumia kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili inasema kuogopwa. Sasa hawakupata tafsiri nzuri ya kutumia, ndiposa wakawa wanajiita reverend. Lakini hapa mtunza Zaburi anasema anayefaa kuitwa reverend hapatikani hapa duniani, ni mmoja na ni Mungu Baba wa mbinguni.
ni mmoja, Asante. Sasa kwa hivyo tunaona ya kwamba mwalimu Elisa anapojaribu kuleta jambo lingine hapo, kwa sababu leo tuko katika amri ya kwanza. Yesu anasema amri ya kwanza ndio huu. Baba ni mmoja. Reverend ni mmoja. Kila ni moja.
Imani ni moja. Naam.
Sasa ukiongeza ingine basi Miungu sasa.
itakuwa unaabudu miungu. Na ndio sababu unaona mwalimu Yesu alifundisha vema akasema kwamba Mungu ameamurisha katika hilo fungu ambalo mwalimu Wasia amesoma, anasema ameamuru agano lake liwe la milele. Sio kufikia kipindi fulani likakwisha. Ameamurisha liwe la milele. Maana jina lake ni takatifu, ni jina lililo kuu, ni jina la kuogopwa.
Nakumbuka mahali tulisoma last week, Ambao Yesu alisema maneno haya ambayo ninawaambia kila mtu.
Naam. ninawaambia wote. Na yeye pale anaamurisha wote.
Wote. Asante. Kwa sababu ya time naona mwalimu Elizabeth, hebu ongezea hiyo.
Asante. Mimi labda ningesema tu ya kwamba mtazamaji wetu tunashukuru kwa maana Mungu hakutuficha jambo lolote. Anasema hatuiti tena watumwa bali sisi ni watoto wake na marafiki zake. Kwa maana mtumwa hajuangi neno ambalo bwana wake analitenda. Lakini rafiki ataambiwa mimi nataka kununua nyumba, nataka kujenga, niko na pesa hii ni, lakini mtumwa hapana. Sasa kwa sababu hiyo ningependa tusome Mathayo 6:24 tuone inasema nini. Mashauri haya mazuri ya Mungu. Anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Though amesema juu ya mali, kuna jambo lilipelekea ndiye akasema hivyo. Lakini
akasema mabwana wawili.
Mabwana, kuna hawa mabwana wa dunia hii wanaojiita wakubwa,
ama mababa wawili, ama reverends wawili.
ama baba Wawili. Na unaona hata wakati mwingine huwezi tumikia ama huwezi kuwa mke wa wanaume wawili. Itakushinda. Ama kuwa mume wa wanawake wawili, ingawa wanajaribu wanaume lakini ni ngumu sana. Ndio unaona Yesu anasema haiwezekani tuweze kuwa na baba wa duniani tumtumikie na pia tumkumbuke baba wa mbinguni. Amesema lazima tutamheshimu huyu tunayemuona, maana anatutembelea, anatupatia upako wa mkono na nini, na tutamsahau yule Mungu aliyemuumba huyu mjamaa. Ndio siku moja akikufa unakosa tumaini. Kwa sababu alisema mkiwatumainia wanadamu mmelaaniwa. Kwa hivyo ni lazima tumheshimu Mungu wa mbinguni, kwa maana Yesu mkombozi wetu ametuonyesha jinsi ya kumheshimu Baba.
Asante. Kwa hivyo tungependa tuweze kufikia pale kwa sababu yes, mwalimu.
Na mwalimu, kabla kuna kitu nimesahau. Mtu anaweza sema sasa tusiwaite baba wazazi wetu. Baba yako mzazi ni baba. Hapa tunazungumzia baba katika imani.
Katika imani.
Baba wa kiroho.
Yeah.
Wengine wanasema huyu ni baba yangu wa kiroho.
Roho.
Baba yako wa kiroho ni mmoja, ni Yesu Kristo aliyemtuma Roho Mtakatifu kukushawishi wewe kumkubali yeye.
Na nakaa huko.
Asante.
Asante. Ukiwa na baba mwingine wa kiroho unaabudu miungu mawili. Mwalimu, ningependa unisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia aya 4
Naam. Naam.
mpaka 9, mahali Yesu alifundisha jambo hili. Tufundishe, tusome mambo hayo mara ngapi tunapoendelea.
Naam. Basi nasema hivi, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Fungu la 7, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utebe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako kadri ya Okay.
Asante. Okay. Asante. Okay. Mwalimu hapa ananikumbusha jambo fulani ya kwamba badala ya kuweka Arsenal kwa nini? Kwa ukuta, weka amri za Mungu katika ukuta wako.
Kwa ukuta wako. Naam.
Na anasema fundisha hii asubuhi, mchana, unapoenda kulala.
Mchana na jioni.
Yaani usichukie amri za Mungu. Kuna watu wengine kwa wanasema, oh, amri za Mungu hii mnaongea tu kila wakati, kila wakati. Mungu anasema fundisha hizo amri asubuhi kila wakati. Na ndio sababu katika mafundisho yetu tutafundisha hizo zote kila wakati. Na hizo ndio amri za Mungu. Wapendwa, leo tumeangalia tu amri ya kwanza ambao Mungu anasema ya kwamba kumbuka, ye usiwe na Mungu mwingine, usiwe na Baba Mtakatifu mwingine, usiwe na Reverend mwingine. Mabwana ukiwa nayo wawili basi utachukia moja, na mwenye utachukia ni Mungu wa mbinguni, utapenda wa dunia hii. Mungu aweze kuwabariki. Sabato ijayo tutaangalia amri ya pili. Mwalimu,
Tuombe. Mtakatifu Mungu uliye mkuu, Mungu muumba wa mbingu na nchi, Mfalme uliyekuwako, ulioko, utakayekuwako milele zote, na ndilo jina lako lililo takatifu ambalo tunaliinamia tukija kwako katika masaa ya asubuhi hii tukisema ya kwamba neno lako ni tamu, ni taa ya kutuongoza katika njia za safari za imani. Ni neno ambalo litakalotusaidia iwapo tutalitii na iwapo tutalizingatia kwa mioyo yetu yote na kwa imani zetu zote na kwa nguvu zetu zote katika vitendo vyote vya maisha. Unasema ya kwamba ufalme wa mbingu utakuwa karibu nasi. Wasaidie watazamaji wetu, wasikizaji wetu, ili neno hili likaweze kuwachochea na kila mmoja wetu tuweze kusongea na kukuheshimu wewe kama muumba wetu. Hatimaye utakapokuja katika ufalme wako, ukitoa hukumu yako, nasi tuweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakaofurahia ufalme wako. Kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki. Kama kuna swali tuma kwa 0722 488 993, 0722 488 993, ama utumie yenye iko katika runinga yako, tutapata na tutakujibu. Mungu awabariki.